Juzi tulipokea taarifa majira ya saa 7 kama na dakika 80 usiku katika eneo la Tunguu Sheli kumetokea mauaji ya askari wetu waliokuwa wanalinda katika sheli hiyo pale Tunguu. Private anaitwa Ramadhani Hassan Juma, ni askari wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU, aliuawa baada ya majambazi kuvamia. Alikuwa na mwenzie alijeruhiwa pia, private anaitwa Ali Abdallah, huyu amejeruhiwa, lakini taarifa tunazo anaendelea vizuri na matibabu. Sasa niwaombe kwamba vyombo vinavyohusika na ulinzi na usalama wawe makini sana na hali viashiria hivi vya uvunjifu wa amani. Yako matokeo mengine madogo madogo ya watu kukabwa, kunyang'anywa pikipiki. Tumeshuhudia pale sokoni mtu ananyang'anywa pikipiki, anapigwa jiwe na jamii inaangalia. Huo si utamaduni wa Tanzania wala si utamaduni wa Zanzibari. Mzanzibari anapoona uvunjifu wa amani anatakiwa aripoti, si unaangalia hujuma inayofanyika. Sasa tuviombe vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya ulinzi wakiwemo wenye viti wa kamati za usalama za wilaya na mikoa waendelee na kudumisha doria katika maeneo hayo ili Zanzibar iendelee na sifa yake ya kuwa pahala pa amani na utulivu, na watu wafanye shughuli zao bila ya hofu. Kwa maana hiyo tumeona pia hili tulizungumzie kwamba ni vyema taasisi zetu za ulinzi na usalama zikachukua hatua ili kuepusha uvunjifu wa hivyo vitendo ambavyo vinahatarisha.